Kwa maombi, aombee neno la Mungu.
Ombe yetu ya ngine. Alobe tata kubunga wa ise ni igulu. Abeche mlamu. Ombe ya beleo eleo na ishibeo ale na ale. Yobole wabonjile balanga msenge bose. Bana baila mese lumbaka bamango wangya kola ola. Mwakole lumbaka watubunda nano. Mwakole longe lumbaka obole wa mma wahala. Wacheleli yangya kolwa na bilongo byose. Na bilongo byose nele biahale ite byolobo wa mma. Mwakole lumbaka bo kwatelecha bechula mano mango ano. Miambo yose yao ambwa twaola kyanya. Ihungwa wobe msao. Imbaba eki yo tukwatelecha nono lokendo lutule mlole. Lokendo lwa koma lwalea. Ole nlanga nsenge lakini ulobe ombe talwalea. Tukwateleche bechu ikyanya eno yobe enwa. Omasoka omalenga. Kwatelecha msao chosaola ono msao ombe yetu. Ko ambechewe ite yobe buka. Ale mlanga msenge. Ulombo tendelewe bwenge. Omtendele malango. Obe yobe enwa mwingana ake ano asaolele yobe ng'ando. Lumbaka lubunga lole bobe tabole lwa nlanga msenge. Eno yose mitema yasangana no lunu lusuku na mano matu muungwa eno eno. Ele yobe mitema obe ombe. Male mato mobo obe ombe mobe ile ole nlanga msenge. Ahungwa yobe misawa biyele. Mitema yetu eke anye eto enwa. Lumbaka to onge imbama yokocha. Kwatelecha bechu kweke anye lobe enwa alembe. Kwatelecha msao cha saole obe enwa alembe kumkyoche makala. Asaolete bila bili asalangwa. Tasaolo bwenge bwelanga msenge shibeta malango mama tubulo mene ombe. Aikeche yobe ng'ando eno yaolana lunu lusuku yobe enwa. Ibakwatelechi mwingana bulamu oya mwikulu. Mule Yesu Kristo tomonya twaona Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Zaburi ya 120 vesi ya 5 hadi ya 7, na tuisome kwa lugha tatu. Wa kwanza asome kwa Kiswahili, wa pili asome kwa Kiingereza, wa tatu asome kwa Kibembe. Tuanze na mtu wa Kiswahili atusomee.
Some Zaburi ya 120 mstari wa 5 hadi wa 7. Ole wangu kwamba naishi kama mgeni huko Mesheki, naishi kama mgeni katika mahema ya Kedari. Nimeishi muda mrefu mno kati ya watu wanaochukia amani. Wakati ninaposema nataka amani, wao wanataka tu vita. Amen.
Amen. Mungu atuhurumie. Mtu wa pili na asome.
Book of Psalm, chapter 120 to verse 5 to 7, it says, "Woe to me that I sojourn in Meshech, that I dwell among the tents of Kedar. Too long I have had my dwelling among those who hate peace. For I am for peace, but when I speak, they are for war." Amen.
Amen. Mtu wa tatu asome kwa Kibembe.
Tasoma mulina lwimbo lwa 120 na mchinji wa 5 atenda bino. Kwiyana nenu bile byasona ite kwiyana Meshaki hange msambila batu ba Kedari ntuba na ukwiyana sukumanga hamo na batu basonenwa na alembe mwenji. Ekyanga enile motekya binwa bya lembe hebo bali na bya ilongwe abecha twibulile. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tumesikia Neno la Mungu kutoka kwa hii Zaburi ya 120 versi ya 5 hadi ya 7. Na hapo tunajua, tunaona hali ya mtu huyu aliishi kwa wakati gani, aliishi kwa namna gani, kwa sababu anaanza ole wangu kwamba naishi kama mgeni huko Mesheki, naishi kama mgeni katika mahema ya Kedari. Nimeishi muda mrefu mno katikati ya watu wanaochukia amani. Wakati ninaposema nataka amani, wao wanasema wanataka vita. Ina maana mtu huyu aliishi wakati mbaya, wakati mgumu, wakati wa shida, wakati wa taabu, tena akaishi na watu wabaya. Maisha yake yote ilikuwa maisha ya wasiwasi, maisha ya woga, maisha ya taabu na ziki. Ndio maana kwa Zaburi hii vesi yake ya pili anasema, uniokoe e Mungu na watu wadanganyifu na waongo. Aliishi na watu wadanganyifu na watu wanaomsemea uongo, wanaomsingizia mambo, watu wanaomtakia mabaya. Mtu huyu aliishi kwa wakati mgumu sana. Ndio maana ikiwa tunaweza soma Zaburi ya 121 versi ya kwanza hadi ya pili, anasema hivi: natazama juu milimani, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Tena jibu inakuya pale chini, msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. Amen. Tungependa watu wa lugha zingine wasome hapo, mtu wa Kiingereza asome hapo na mtu wa Kibembe asome hapo. Ni Zaburi ya 120 versi ya kwanza hadi ya pili. Tuanze na Kiingereza, msaidie hii mic kwa sababu inasema mzuri.
Psalms 121, verse 1 to 2. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Amen.
Amen. Mtu wa Kibembe.
Tasoma Lwimbo lwa 121, chinjuo bale apiyocha wa Bibele pale lwalenda bini. Nilimolola ongulu ila wale mpate lecho ilwahuma ole yeye. Bibele wale mpate lecho humuhuma ole mwene onge wabombile ikulu na esi. Amen.
Mungu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu aliishi wakati wa shida na watu wabaya sana katika nchi mgumu. Akajiuliza, msaada wangu utatoka wapi? Aliangalia milima, labda inaweza msaidia, na vitu vilivyo milimani labda vinaweza msaidia. Akaona hakuna msaada. Ndani ya moyo wake akatoka jibu ya kwamba msaada wangu u katika Bwana. Haleluya! Msaada wangu ni Mungu. Mungu ndio msaada wetu. Napenda tufundishane njia tatu ambazo zinaweza zikatusaidie kwa wakati wa shida zetu.
Nilikuwa na mhubiri hapa alisema nchi hii ni nchi ya shida. Amerika ni nchi ya shida. Amerika ni nchi ya watu wenyewe wako na shughuli nyingi sana, hata wanakosa muda, na watu wanajiuliza msaada utatoka wapi, na sio Amerika tu. Akarudilia akasema kuna mtu mmoja alisema ukiangalia dunia kwa wakati huu utakosa jibu. Utaona mambo yote ni shida, shida katika kila nchi, shida katika kila mahali. Ukiangalia dunia hautapata jibu. Ukiangalia vitabu vyote vya sayansi hautapata jibu. Ukiangalia vitabu vyote vya falsafa hautapata jibu. Jiografia na historia hautapata jibu. Lakini ukimtazama Yesu Kristo utapata jibu. Haleluya!
Amen.
Ukimtazama Mungu utapata jibu. Msaada wetu u katika Bwana. Nina mtoto wangu mmoja, sitamtaja jina, ambaye anasumbuliwa na magonjwa na shida mbalimbali, lakini alisema mambo haya nitamwambia baba, eti aniambie mimi. Sauti yake ya ndani ile yenyewe mu Biblia tunaita zamiri takatifu ikamwambia baba yako naye ni mtu, mimi naye ni mtu. Haleluya!
Amen.
Mimi ni mtu kama wewe, sina uwezo wa shida za watoto wangu. Ndio vile sauti nilimwambia, akanipigia simu. Nilipenda nikuambie huo unaniombea, lakini na nikuambie ni matatizo gani, lakini sauti yangu ya ndani inaniambia wewe nawe ni mtu. Alipenda amwambie mume wake, sauti ikasema yeye naye ni mtu. Alipenda amwambie mwalimu wa kanisa lao, sauti ikamwambia yeye naye ni mtu. Haleluya! Wakati wa shida zako wewe unaenda kwa nani? Ndio maana tunapenda tufundishe njia tatu ambazo zinaweza zikatusaidie. Njia ya kwanza ambayo inaweza kutusaidia iko ndani ya Biblia, nayo ni njia inasema kukaa kimya. Wakati wa shida ni kukaa kimya, sio wakati wa kusema sema, sio wakati wa kujitetea, sio wakati wa kulaani na kulaumu. Kama fulani asingefanya hiki, kama nisingeenda huku. Ni wakati wa kukaa kimya, kutafakari. Amen. Na hii jibu iko ndani ya Biblia. Siseme yangu, nasema ya Biblia, kwa sababu Biblia ndio kweli. Njia ya pili ni kumtegemea Mungu tu, kumtegemea Mungu tu, kumtumainia Mungu tu. Njia ya tatu ni kuomba Mungu. Amen. Tunasema njia ngapi? Kunaweza kukawe njia nyingi, lakini mimi nasimamia hizo njia tatu. Ya kwanza kukaa kimya, kutulia. Ya pili kumtegemea Mungu tu. Ya tatu kuomba Mungu. Tuende na njia ya kwanza ambayo ni kutulia au kukaa kimya, kutokusema. Iko katika Kutoka sura ya 14 versi ya 13 hadi 14. Kutoka Sura ya 14 versi ya 13 hadi ya 14. Ambatanisha au soma pia Isaya 30 versi ya 15. Yote hayo yanasema kutulia, kukaa kimya kwa wakati wa shida. Usijitetee, usitafute kinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuatana? Nasema kufanya nini?
Kaa kimya.
Ha?
Kukaa kimya.
Kukaa kimya. Wana Israeli walipofuatwa na jeshi kuu la Farao, walipoona milima kuume kushoto, walipoona mbele bahari, walipoona nyuma askari wa Misri wanawafuata, walianza kulalamika na kumwambia Musa, tulikuambia nini? Si afadhali tungebaki Misri? Kwa nini utulete huku? Hivi tunaangamia. Lakini Biblia inasema Musa alipojawa na nguvu za Roho Mtakatifu aliwaambia, kaeni kimya. Haleluya! Kaeni kimya, wala msilaumu mtu, msinungunike, wala msikimbie, msitamani kurudi Misri. Tulieni, tulieni. Akawaambia, hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Haleluya! Haya matatizo mnayoyapata hamtayapata tena, yanakuja yatapita. Bwana Yesu asifiwe. Walipotulia ndio Mungu akafanya, lakini wangefanya wao, Mungu asingalifanya. Walipotulia, akili zao zilienda kwa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 30 versi ya 15, labda mtu mmoja angesoma pale kwa haraka.
Some Isaya 30 mstari wa 15 unasema hivi: Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, mkinirudia na kutulia mtaokolewa.
Amen.
Amen.
Mungu anapenda watu wake wamrudilie, ina maana wamwamini. Kama wewe ushatoka kwa laini ya Mungu, rudia na umtumainie Mungu, utulie, utulie, tuliza mawazo yako, tuliza akili yako, tumainia Mungu. Lakini watu hawapendi. Ndio maana wachungaji wanasimama kila siku wanaambia watu, hiki chenye unafanya si kizuri, Mungu apende hiyo. Mungu anapenda watu wake watulie, wasikilize, waone vile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwamba kutulia kwa watu wa Mungu kunaleta jibu kwa mambo mengi. Kuna mzee mmoja alikuwa akisema methali ambayo inasema hivi, ina minadamu oo tibolemba make kondoo akitembea unamkutana anatia kichwa chini tu, sio kwamba ana upungufu wa akili, lakini ni hekima yake ya kusikiliza na kutafakari. Kutulia kwa Wakristo kunaleta majibu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu Watakusema mambo mengi. Kila siku naambiaka mwenzangu Pastor Mpunda watu, hatuwezi kuzuia watu, vinywa vya watu kutusema jinsi wanapenda, kutudharau jinsi wanapenda, kututukana jinsi wanapenda. Amen. Hauwezi kuzuia watu kukutukana, hauwezi kuzuia watu kukusengenya, kukuteta. Lakini kama vile hatuwezi kuzuia ndege kupita juu ya vichwa vyetu, hasa ile ndege yenyewe wanaita mbaruwari, mkifransa tunaita hirondelle, ilembelembe, kanapita sana hata juu ya vichwa vya watu, na kwingine unaacha kuna kunyambia mavi mkichwa, lakini unaweza kuzuia ndege isideme ndani ya kichwa chako na kufanya chicha yako. Haleluya! Kaa kimya. Wanapokusema mambo mengi, kaa kimya. Watajua ya kwamba una Mungu wakati unakaa kimya. Bya byose byatendwa kabisa, wetaji Mungu. Wengine watakuja waseme karibu yako ili usikie, ili upayuke. Lakini tulia. Amen. Jua kama nina mtetezi, sijitetee mwenyewe. Nina mtu aliyeniita, nina mtu aliyenichagua. Nyinyi hamjasemwa, nyinyi hamjasemwa, nyinyi Wakristo mko sawa, lakini watu wanaosemwa zaidi ni wachungaji kama sisi. Haleluya. Na wengine labda mnasemwa sana ndani ya familia au mahali pengine kazini, lakini Biblia inatuonya kutulia, kutulia, ukae kimya ili Mungu aseme. Njia ya pili ni hii, kumtumainia Mungu tu. Kumtumainia nani? Baba yako? Eh? Mpastori? Shangazi? Nguvu zako? Akili yako? Pesa yako? Familia yako? Silaha yako? Kumtumainia Mungu tu. Kumtegemea Mungu tu. Kumwamini Mungu tu. Mpaka leo tuna watu hawajamwamini Mungu. Watu wakubwa kabisa wamefanya miaka ndani ya kanisa lakini hawajamwamini Mungu. Ukihesabu miaka yenyewe wachafanya mkanisa lakini hawajamtegemea Mungu. Lakini Biblia inasema tumtegemee Mungu. Zaburi, sitaanza kule kuzaburi, labda nianze na Isaya ambapo mmesoma 30 na verse ya 15 nasema, kunitumainia mtapata nguvu. Ndio pale Isaya inasema Mungu anatuambia tumtumainie ili tupate nguvu, lakini sisi hatupendi. Tunapenda kutumainia mambo mengine. Watu wanaambiliwa wamtumainie Mungu, lakini hawapendi. Wanatoka ndani ya ua wa Mungu. Lakini ukimtumainia Mungu utapata nguvu. Yesu asifiwe. Watu wanakosa nguvu kwa sababu hawamtumainie Mungu. Kuna mambo wanayotumaini kinyume cha Mungu. Zaburi 125 verse ya kwanza.
Zaburi 125 verse ya kwanza inasema hivi: wanaomtegemea Mungu wako kama mlima Sioni ambao hautikisiki, wabaki imara daima. Haleluya, haleluya! Watu wanaomtegemea Mungu wanasimama kama mlima. Watu wa Moko, mnajua mlima gani? Pasere Funga nikimuuliza ataniambia anajua Buruma. Watu wa kwetu pale Mtongachimu wanajua Mtongachimu. Wengine wanajua sijue mlima gani. Ile yote milima iko vile vile. Ulizaliwa uliikuta iko vile, na utakufa utaiacha iko vile, haitikisiki. Haleluya! Na Biblia inaomba Wakristo wa kweli wasimame kama milima. Mlima unachoma moto, majani yote inaungua, miti inakatika na upepo, tetemeko zinakuja, mvua zinanyesha, maporomoko ya ardhi, lakini mlima unabakia mlima. Haleluya! Nyinyi hamjaona mlima. Mimi nilipouliza mtu mmoja wa hapa Amerika, aliniambia kama mnaita Camelback au Camelback, waliniambia ni milima mitatu iko pale, inafanana na mgongo wa ngamia.
Ngamia.
Ni vile waliniambia, muangalie ile tulikuja tumeikuta ile milima, na tutakufa tutaiacha, tutahama tutaiacha. Ndio vile watu wa Mungu wanaomba kusimama. Fanya imani yako isimame. Haleluya. Vilio, vifo, magonjwa, vitu vingine vije vikuache unasimama. Njaa, umaskini, vita vije vikuache unasimama, vipite. Bwana Yesu asifiwe. Ukigonjwa utaambiwa mengi, ukigonjwesha utaambiwa mengi. Napenda niwaambie ya kwangu, sitawaambia ya kwenu, maana sijui ya kwenu, najua ya kwangu. Na kila mwalimu anafundisha kile alichofundishwa yeye, alichokiona yeye. Amen. Niligonjwa sana na mfupa wa nyonga uliharibika, na watu waliona jinsi niko natembea na mti, na kuna walionihurumia na kuna wengine walipenda wakule pesa kwangu. Mtu mmoja namjua ameshafariki, akakuja akaniambia, hiki chenye kinakusumbua nitakuponya, unipe pesa. Ilikuwa kambi ya Nyarugusu. Sema kama ni pesa ninazo. Amen. Si niko tayari kutibiwa. Kaniambia sasa nitakuchanja mifupa ya mtu mwenye alikufa akaozea nje hakuzikwa. Wale wako wengi kule kwetu, watu wanapigwa masasi wanabakia pale, wanaoza. Ile mifupa ndio ataleta, analunguza, anasaga, ananichanja, ndio itaniponya. Na ulete pesa nitume mtu Kongo kwa sababu itapatikana. Nikasema ile haiko dawa ya kunitibu. Haleluya. Na ulifanya vizuri, uliniambia. Labda ungeileta tu kuna pakani singejua, lakini unaniambia kwa sababu nisikubali. Siwezi kuponyeshwa na dawa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokataa ndio wokovu wangu umetokea. Nilipokataa ndio kupona kwangu kulitokea. Haleluya. Nikalala nikaota, Mungu ananiambia nitakuponyesha, utatembea, utapanda juu ya baskeli, utatupa mti.
Ya Mungu ni ya Mungu na inatoka kwa mtu, haijali mtu gani, itapita kwako, itatoka kwa wengine. Alipolala mke wa Reverend Sanjo akaniambia, Pastor Mbekala, nalota ushimunyato wala kaaje na ushimwela kinga. Kamwambia mapenzi ya Mungu itimizwe. Haleluya. Lakini unaona kutoka wapi mpaka Marekani ndio nakuja pasuliwe. Zinachukua muda. Ya Mungu inachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda na historia tutakawa sana. Zaburi ya 34 versi ya 19 inasema hivi. Mimi nimeshaandika, nimeandika kwa hii Biblia yangu ya Kiswahili sanifu, wewe soma kwa yako. Nasema hivi, mateso ya waadilifu ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu huwaokoa kutoka yote. Amen. Mateso ya watu wenyewe wanamwamini Mungu ni mengi, inakuja kama mtu inatiririka, leo hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, leo kwako, kwa mke wako, kwa watoto wako, lakini Mungu anafanya njia kwa ile yote ipite. Haleluya! Kwa sababu unamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasema hii yote masura kwa sababu ikae ndani ya roho zetu itusaidie. Hakuna msaada wa Mkristo pasipokuwa na neno la Mungu ndani ya roho yake. Labda mtasema amesema mambo mengi, anakuwaka haraka, lakini leo anakawia. Sio kawaida yangu kukawia, lakini napenda nikaze hili, labda inaweza ikasaidie wewe, kasaidie mimi, kasaidie kanisa mzima. Zaburi ya 24 versi ya kwanza inasema hivi: dunia na vyote vilivyomo ni vyake Mwenyezi Mungu, ulimwengu na wote waishao humo ni mali ya Mungu. Amen. Na hapa tuko kwa njia ya kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu, jua vitu vyote ni vya Mungu, na hivi vyote Mungu alivifanya kwa sababu ya watu wake. Amen. Mungu iko na akili kushinda watu wote. Mbele ya kuumba mwanadamu, Mungu alijua mwanadamu atakuwa anakunywa, atakuwa anakula, anahitaji matunda, anahitaji hewa. Akafanya kwanza bustani, baadaye ndio anakuja kufanya mtu. Inafaa wewe muamini ujue vitu vyote hivi unavyoviona na usivyoviona ni vya Mungu. Wewe mtegemee Mungu. Amen. Amen. Mpaka hivi kuna watu wenyewe hawajamtegemea Mungu. Watu wako wanaondoka kwa kanisa hili wanasema hakuna misaada. Wanategemea labda Mbeka watakuwa nagawa pesa, labda Mbunda watu wana pesa za kupatia watu, labda Mbunda watu watakuwa wanaleta mafundi stamp, labda Mbunda watu watagawa makazi. Vile vyote viko mikono ya Mungu. Haleluya. Chenye unaomba wewe ni kumtegemea Mungu, hapana mimi. Na mimi niko mtu kama wewe, na labda matatizo yangu ni makubwa kushinda yako, lakini mimi na wewe tukamate yote, tumtegemee mwenye uwezo. Haleluya, haleluya. Ndio maana walipoleta kanisa la Mitama Chokai kambini, walihubiri watu vibaya, waliwaambia tutakuwa tunawapatia mabaskeli. Watu walikuwa wanabatizwa kwa makanaki mara tatu. Ukibatizwa mara tatu kuna baskeli tatu na unabadilisha majina. Wengine wanabatizwa mara tano. Lakini Mungu kuonyesha haipendi ile, Kafanya wanatenda kubatiza, gari inaanguka, bamoja wanakufa. Anapenda kustope ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Fuata neno la Mungu. Sisumbue watu wengine. Wenyewe wanahitaji kufuata. Lakini alipokuja askofu wao aliwaambia hivi, hii kanisa letu la Mitamachoka sio kanisa la kugawa magari, sio la kupana pesa, ni kanisa la kuambia watu wamtegemee Mungu, wamwamini Mungu. Sasa Mungu ndio atawapa. Haleluya. Mungu ndio anampa mpastori na anawapa Wakristo wote. Tumtegemee Bwana. Yesu asifiwe. Tumwamini mwenye aliumba mbingu na nchi, mwenye kuna mali zote, ndio mgawaji mkuu. Nami napenda kanisa litoke pale, mawazo yenu itoke pale, tukue katika kumtegemea Mungu. Marko 10:27 inasema hivi, kwa Mungu mambo yote huwezekana. Haleluya. Kwa Mungu mambo yote ufanya nini? Kwa hiyo umtegemee yeye, kwa sababu ni yeye mwenye kuwezesha kila jambo. Kwa Mungu hakuna ile yenyewe tunasema haiwezekani. Haiwezekani kwa wanadamu. Biblia inasema hivi pale kwa Marko, nilipenda nilete sura ile na vesi hiyo ikaniponyoka. Nasema hivi, kwa mtu mwenye anaamini Mungu, kwake kila kitu kinawezekana. Amen. Ikiwa tuko hivi tulivyo na kulialia na kutangatanga, ina maana imani yetu ni finyo. Kumwamini kwetu, kumwamini Mungu hakujakamilika, lakini kutakapokamilika tutasimama kama milima, hatutatikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa, watu walikuwa wanapenda mpastori anakuja, kila watu, kila dhehebu wanaenda wanachukua ule mpastori. Wakanijia, waliniambia sisi tuko na pesa, tumesikia huku mpastori, ndugu zako walituambia wanaleta watu weusi na wazungu, dhehebu yetu ina pesa, tutakupa pesa, tutakulipia nyumba, tutakupa nyumba, tunakupangisha. Nasema oh, Mungu asifiwe, napata pesa yenyewe nitakula. Nawaambia mulete hiyo pesa. Wapenda wanipe pesa niende kwao. Kawaambia mulete hiyo pesa. Nilikuwa napenda walete nikule kwa sababu ni mali ya Mungu. Lakini mimi nibakie Methodist. Baadaye nikawaambia mimi niko mchungaji wa Methodist. Walipokuja mara ya pili nawaambia vile, wakatoka. Tunaomba sisi wote tuwe hivyo. Na kushangaa juu ya food stamp unatuama. Juu ya kubebwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tuwe Wakristo wenye kuwa na imani yenye kumtegemea Mungu. Tutoke kwa mambo haya madogo. Mungu hakutuitia hiyo mambo madogo. Mungu anatuitia mambo makubwa. Biblia inasema ukiwa na imani utaona mambo makubwa kuzidi hii. Amen. Basi ni vizuri kila Mkristo, kila mwamini kumtegemea Mungu tu, kumwamini Mungu tu.
Njia ya tatu na ambayo ni ya mwisho ni kumwomba Mungu. Kufanya nini? Kumpa Mungu matatizo yako yote. Wanadamu tumezoea tukipata matatizo, watoto wamezoea wakipata matatizo wanapatia wazazi wao. Wanawake wakipata matatizo wanaletea waume wao. Wanaume wakipata matatizo wanawaletea wake zao. Wababa wakipata matatizo wanawaletea watoto wao. Ile ni sawa, lakini kuna mtu mwenye kuwa na uwezo wa mambo yote na anahitaji matatizo ya watu wote, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Petro wa kwanza 5:6-7. Basi mtu mmoja asome.
Petro wa kwanza 5:6-7. Kadhalika nanyi vijana mnapashwa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee. Ninyi nyote mnapaswa kuwa na unyenyekevu mpate kutumikiana. Maana maandiko matakatifu yasema, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini hawajalia neema wanyenyekevu. 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Tuendelee 7.
Ndiyo.
Mwekeeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni. Amen.
Amen. Amen. Nimesema usome Petro wa kwanza sura ya 5 verse ya 6 na ya 7.
Petro ya 6 na ya 7.
Ndiyo.
Mimi nilianza 5. Sorry.
Ya 6 na ya 7. Umefanya vizuri kwa sababu umependa watu waelewe. Inasema hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Mwekeni matatizo yenu yote, maana yeye atawatunzeni. Amen. Inatuomba kunyenyekea, inatuomba kukamata mizigo yetu yote tunampatia Mungu. Wakati gani tunakamata matatizo yetu yote tunampatia Mungu? Ni wakati tunaomba. Wakati wa maombi tunakamata shida zako zote unampa Mungu. Watu wanaanza sinzia na wananionyesha wamechoka kabisa. Wakristo wa kweli, wale wote wenyewe walipenda kuendelea na Ukristo, kuendelea na imani, walikuwa mashujaa wa kuomba. Musa alikuwa mwombaji, Elia alikuwa mwombaji. Mniambie Mfalme Daudi alikuwa mwombaji. Mniambie mtumishi wa Mungu mwenyewe akudumu kwa maombi. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mwombaji, sababu walijua hii ni njia ya kushinda matatizo. Matatizo yapo, lakini tunapaswa kuyakamata kumpatia Mungu. Na si hiyo tu, Yohana 15, Yohana 15 inasema hivi, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Ni kwamba hii maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, nasi tukikaa ndani ya Mungu, tuombe chochote tutapewa. Nimefundisha njia tatu kwa sababu duniani kuna matatizo. Tunaishi katika nchi za matatizo, hasa nchi hii na maisha yetu hii ya ukimbizi. Ni lazima, na sio hapa tu, popote utakapokuwa, tumia njia hizi tatu. Je, umeshajaribu njia hizi tatu? Njia ya kwanza ni ipi? Kutulia. Njia ya pili ni ipi?
Kumtegemea Mungu tu, kumwamini Mungu tu. Njia ya tatu, muomba Mungu, kumpa Mungu matatizo yako yote. Basi upatapo matatizo, tutumikishe njia hii, na Bwana abariki neno lake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema tumefunzwa mengi na Roho wa Mungu ili mwanadamu awe nini?
Asimame imara.
Asante sana. Hayo ndio maneno ya Mungu.